Miners ilipokea taarifa kutoka kwa wanachama kuwa kuna baadhi ya wanachama wenzetu wamekuwa wakiendesha vikao vya siri usiku ambavyo havina tija kwa Mgusu Miners. Wanataka kuhatarisha usalama wa Mgusu, ikiwezekana tufutiwe chama na leseni za uchimbaji, yani PML. Kwa sababu hizo, tunaomba wanachama mfanye maamuzi juu ya wanachama hawa, kwani toka wamesimamishwa hawajawahi hata kuleta utetezi wote kwenye bodi mpaka tunawaleta kwenye mkutano mkuu.
Kwa sababu kinachotokea kwangu hapa leo, changamoto tunazopishana nazo kama wana Mgusu wote mnajua, kwa sababu siwezi kusema wana ushirika, nasema wana Mgusu wote mnajua. Yeyote yule atakaye kwenda pale hajawahi kuwa msafi. Ila hajawahi kuwa msafi, sio kwa wanaushirika wote, kwa watu wachache. Kuna watu sasa hivi wapo wanatoka Geita wanapewa hela za posho za kugawiwa wajumbe, sijui nao wanataka kufungua kampuni. Lakini mimi nawashangaa, mtakuja kubebewa na mijengo yenu kule, wajukuu wenu wakosa hata pa kulala kwenye ahadi zisizokuwa na maana. Mimi nazungumza hivi kwa sababu nimekuwa mwanaharakati kabla ya kuwa huko, kwa hiyo najua. Nikisema hivyo namaanisha nini? Vikao vya uwanjani usiku, kuna baadhi hapa wanajua tumekaa. Kwa hiyo ninaposema hivi najua ina maana nalikemea, sitaki kuliona.
Sheria ya vyama vya ushirika na katiba ninavyo vyote, ninaijua. Unapokosea fukuzwa tu, halafu mambo yajipe mbele kwa mbele huko, kwa sababu hii ni shida. Kama mtu anasema mimi nahitaji udago, halafu wa kwako, halafu naamua unafanya fujo. Ni lini mimi nilifanya fujo kwa wanachama kama hawa? Mwanaume haya na mwanamke haya, nikafanya fujo ndani ya ushirika kwa kwamba natoa siri? Sijatoa siri yoyote. Kama ni siri ya kwamba mwekezaji amekuja bila taarifa, iwe na siri. Nimeishia hapo.
Kwamba kama hili mnaliona, tumekaa vikao usiku, aliyetuona ni nani? Na kama tulikuwa tumekaa, yeye alikuwa wapi? Na vielekezo alivyokuwa anaviona yeye, ana vielelezo gani kwamba tunakaa mpaka tunamaliza kikao?
Kwani mtu anakuja hapa mbele badala kuomba msamaha, unasema kama unataka unifukuze. Tunafukuza, tunafanya makosa. Sasa watu wanataka uje waombe msamaha, wewe unatupelekesha tena kwamba kwa hiyo kama mtaki mtufukuze. Wewe tuko kwenye kuja kukujadili wewe, alafu wewe ndio huo unatuomba sisi tufanye cha msingi. Naomba wanachama, hao watu sio mara ya kwanza, walikuwa kina Sefu walitokaga, wakina Mzee wa Mdigwa walitoka, lakini walirudi kwa upya, walijifunza. Hawa tukiendelea kuomba msamaha, hawa haipo, hawa wanatupeleka wapi? Hawa sio watu wazuri. Leo tumerekebisha hawa, hawastahili kabisa kama wengine, wafutwe.
Sasa naingia kutoa matokeo ya uchaguzi mlivyopiga kura, yaani matokeo ya kura ni kama ifuatavyo. Wajumbe au wanachama waliopendekeza kwamba hawa ndugu zetu hawa wasamehewe ni wanachama 76. Lakini waliopendekeza kwamba wanachama waondolewe kwenye ushirika ni wanachama 191. Kwa hiyo sasa niwaambie hivi, humu ndani tuko wanachama mia ngapi? Hauwezi ukamlazimisha mtu kupiga kura, maana yake huyo yeye hayuko kwa bodi. Kwa hiyo sisi tunachofuata ni kura zilizo nyingi zaidi ya nini? Ndio utaratibu uko hivyo.